Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, tuliweza kushuhudia msanii Mbosso Khan namna ambavyo aliweza kufanya show yake kubwa katika siku ya Simba Day, lakini pia kitu ambacho kiliwavutia sana watu wengi ni namna ambavyo Mbosso aliweza kuteka attention za mashabiki wa timu ya Simba Sports Club. Ukiangalia aliingia kama movie fulani hivi. Bana, unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Mbosso Khan aliweza kufanya ubunifu mkubwa sana, namna ambavyo alikuwa anakimbizwa, namna ambavyo alikuwa anaruka yale tunaweza kusema ni kama boti fulani hivi, namna ambavyo alikuwa amechafuka. Basi watu wengi sana wakawa wanahisi huenda Mbosso Khan akihamia katika mambo ya filamu basi akafanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia ni kama movie hivi ambayo aliweza kuitengeneza na wana Simba Sports Club waliweza kuenjoy sana basi kupitia kile kitu ambacho Mbosso alikifanya. Sasa baada tu ya Mbosso Khan kuweza basi kukamilisha lile swala katika siku ya Simba Day, mashabiki wamekuwa wakimsumbua sana, wengine wakiwa wanadai bana Mbosso, hebu jaribu basi na kwenye swala la filamu, mbona kama vile unaweza, mbona kama vile una kitu ambacho umeweza kukifikiria cha sekunde chache tu, basi ni kama vile ni kitu kizuri, unaweza ukakifikiria ikawa ni movie nzima ya lisali moja au masaa mawili, na ikawa ni movie ambayo inaeleweka, kwa sababu ukiangalia kwa hapa nchini Tanzania katika upande mzima wa filamu, basi katika zile filamu za action au filamu za ngumi tunaweza kusema bado hatujaendelea kivile, kwa sababu tumekwisha zoea filamu zetu mara nyingi za mapenzi, mara nyingi filamu zetu za visasi, lakini hakuna ile filamu ambayo italeta ladha ya ngumi. Ukiangalia kwa wenzetu walioko nje au ukiangalia kwa mfano wa Marekani, namna ambavyo ngumi zao wanaziweka, wako serious na kwa namna gani. Sasa ni kama vile Mbosso Khan kile kitu amekuja kukionesha, na hakutarajia kama watu wengi sana watakipenda na wakukielewa. Ukiangalia hata kuna moja kati ya media ambayo iliweza kutafsiri ile movie au kile kipande ambacho Mbosso Khan alifanya kwa ajili tu ya kutengeneza attention kwa wanasimba, akiwa anamuelezea Mbosso, jamaa sijui amefanya hivi amefanya hivi. Sasa ni kama vile ile movie imewanogea watu na kuona kwamba Mbosso huenda akihamia katika suala zima la filamu ya kuigiza hivi, maigizo ya kuigiza, basi ni kama vile ataweza kuonyesha kipaji chake kingine kwa upande mwingine. Lakini pia ukiangalia sanaa ya maigizo na yenyewe pia ina pesa, anaweza akapiga pesa kama kawaida, anaweza akaimba, lakini pia anaweza akafanya hivi filamu kama ambavyo ameweza kuonyesha kipaji kikubwa sana. Ukiangalia Mbosso ana talenti nyingi sana, namna ambavyo anaimba, namna ambavyo alivyofanya ile action, watu wengi sana wameweza kupenda. Sasa kuna moja ya shabiki ambaye ameweza kumfuata Mbosso DM kabisa, akamwambia hivi, we mshenzi, movie uliyotugea Simba Day imetukolea, tunataka mwendelezo. Jamani, wanataka mwendelezo wa kile kitu ambacho Mbosso Khan aliweza kukionyesha katika siku ya Simba Day, namna ambavyo aliingia uwanjani, watu kila mtu alipenda, kila mtu alitamani sana basi Mbosso Khan aendelee kufanya vile vituko, Mbosso Khan aendelee kukimbizwa, tuone mwisho wake itakuwaje, mwisho wake Mbosso Khan atafanya kitu gani. Sasa ukiangalia namna ambavyo mashabiki wameweza kumvaa Mbosso moja kwa moja, kila mtu ameonekana kukubali kile kitu ambacho Mbosso amekifanya. Kwa sasa hivi kichwani kwa Mbosso kuna waza nini? Ukiangalia anaangalia ni kweli niingie katika sanaa ya maigizo. Na huko ukiangalia mashabiki wengi sana wameweza kumshauri Mbosso kwamba unaweza ukaimba, lakini pia unaweza ukafanya sanaa ya maigizo. Wasanii wangapi wanaimba huku wanaigiza bwana? Ukiangalia na wewe hapa Bongo hakuna muigizaji yoyote ambaye anapenda sana au ameweza kubuni basi filamu ya kupigana au ya vita vita ambayo ikaweza kutrend sana, yani za kawaida tu ambazo hazina mvuto sana. Lakini Mbosso Khan alibunia kwa kipande kidogo tu, lakini ikaenda mbali zaidi na watu wengi sana wakaipenda na kuona kwamba Mbosso ana kitu, akiingia katika sanaa ya filamu ana kitu kikubwa sana na anaweza kufanya kitu kikubwa na baadaye akaweza kutengeneza jina kupitia sanaa ya uigizaji. Wewe kama shabiki una lipi la kumuuliza Mbosso, lakini pia una lipi la kumshauri Mbosso? Tuachie maoni yako chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.